Twende moja kwa moja kwa mgeni wetu wa siku ya leo bana. Bro, mambo vipi?
Shwari kabisa, nakwaje?
Safi tu.
Fresh.
Bro, naona umependeza kweli eh?
Shukrani.
Muonekano wako bro uko sawa.
Asante.
Bro, labda ujitambulishe watu wakujue, labda pale maana mimi siwezi kutambulisha, wewe mwenyewe umefika. Moja kwa moja ujitambulishe.
Wanapotuharibia tunavyopendana ndio wanachoka. Mtoto kwangu katulia, mimi kiziba palipotoboka, sichoki kumsifia wala hapendi nikiondoka, huwa nazidi hisia hadi anasimamaga nyoka. Mambo vipi watu wangu, mimi ni Ali Mahaba Boy toka studio za Shirko Media, label ya ATL Music, ndo nimekita sasa hivi.
Hey, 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 sawa bro, gota basi juu story bro.
Big up bro, hapo umeweza sasa.
Sauti nyororo ya kutoa nyoka pangoni eh?
Asante.
Na Ali Mahaba kutoka Mombasani eh? Unatoka mtaa gani we?
Mimi natoka Likoni, lakini Ali Mahaba ni mzaliwa wa Kwale County, eneo bunge la Lungalunga.
Sasa Ali Mahaba hii ni style gani? Maanake nashindwa sijui sitaki kuita matuta, yani nataka kujua huyu ni nani amekutengeza hivi eh?
Najua kila kitu mtu huwa anakuja na muonekano wake. Sana sana mimi huwa natembea na managers wangu pale.
Oh, yeah.
Sasa nimekuta labda nikiwa kama vile manager tutakuwa tuna style vile vile vile.
Oh, yani kuwe na tofautiana yani eh?
Yeah, kuna ule tofauti kwamba kila msanii akija yuafuga nywele rasta, lakini nakuta afadhali mwenyewe niweke vituta basi labda naweza nikawa na utofauti fulani kama hicho.
Kweli. We unique yani eh?
Ali Mahaba, nataka utuelezee mapokezi ya ngoma yako mpya. Ni wewe tu, yakoje?
Mwanzo nimeachilia ngoma leo, baada ya masaa mawili nimeachilia ngoma sasa hivi. Kuna ngoma inaitwa kama Toba. Na ngoma yangu ni wewe pia nashukuru ilipokelewa vizuri kwa sababu sio mambo madogo kuachilia ngoma ndani ya wiki moja, labda msanii mchanga mwenye anakuja sasa afikishe views labda takriban 200,000, ni kazi kubwa hiyo.
Nimecheki ngoma.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na pia zaidi nashukuru mashabiki wangu kadri wanapofuatilia kazi zangu.
Yenyewe. Okay, nani alisimama upande wa audio na nani alisimama upande wa video?
Video amesimama director Nizo Montana na audio kama kawaida amesimama producer Shirko wa Shirko Media.
Okay.
Sasa hapo upande wa Shirko kuna nataka nikuulize, kwa nini ukaamua kuendea Shirko Media na kuna pia Kubwa Studio?
Unajua kila mtu, kila msanii ana taste ya muziki wake. Mimi sana sana mimi ni mtu wa kuimba mapenzi ya kulia sana sana. Si kwamba
Hey.
siwezi kuimba muziki mwingine, lakini mimi muziki wangu sana sana kwamba kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekaa nasikiza sana kina Maulidi Juma, kina Yusuf Mohamed Tenge, kina Balo.
Mapenzi ya kulia.
So nimejaribu kuja na mtindo wangu kwamba mimi basi kama nina muziki huu wa kulia, nikimfuata mtu kama producer Shirko labda nikimfuata mtu kama producer Moko, naweza ngafanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Kwa hivyo Shirko ana mambo ya mapenzi ya kulia sana eh?
Okay.
Shirko anapiga muziki wowote, lakini sasa mimi ndio maana nasema mimi ni muziki wa kulia sana, lakini nikiangalia Shirko kuna vitu fulani nikimfuata basi nitavipata zaidi.
Ambavyo kwa producer mwingine labda unaweza vikosa.
Labda vitu vitakosekana, kitu kama hivyo ya.
Okay.
Okay.
Ali Mahaba ni nani kando na usanii?
Ali Mahaba ni kijana mchapakazi. Ali Mahaba ni msomaji sana dini, anajua dini na Ali Mahaba ni mtu mwenye anapenda sana kujichanganya na vitu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hivyo sasa ukisema yani, unajua huwezi sema Ali Mahaba ni kijana ambaye ni lazy. Hakuna vile utasema hata kama uko lazy.
Mimi kama nina mapungufu yangu nasema, kwa sababu penye mapungufu ukiyataja basi kuna mtu anaweza kunyoosha kwamba kama basi una mapungufu haya basi ukishika hivi basi utanyokea.
Okay. Inaenda hivi.
Kwa hivyo mtu
Utanyoka hivi.
Okay.
kama anaogopa kuongea mapungufu yake kwa wenzake basi apende maendeleo.
Okay.
Sasa vile umesema hapo mbeleni kuwa wewe ni muziki wako na mapenzi ya kulialia. Kwa nini sasa unapenda mtindo wa Kihindi?
Sijasema kwamba eti siwezi switch muziki wote. Mimi naweza imba muziki wote, hata ukiniambia niimbe gospel naweza kaimba, ukiniambia niimbe mwanzele, muziki wa kinyumbani huo naimba. Lakini sasa kila mmoja huwa yuaja na kuna ile nature ya muziki wake kwamba nakumbuka Libia alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu unaimba sana lakini usijaribu kutoka katika asili ya muziki wako. So huu ambao ni muziki wa asili yangu, ambao muziki huu umeimbwa kitambo na wazee wakana, kama nilivyotangulia kwamba kuna Yusuf Tenge kama unamjua, kuna Balo Maulidi Juma, huo muziki wao ndio waliuleta, wao ndio walikuwa wakiuimba, sasa wamepotea.
Yeah.
Nimekuta badala wao wamepotea, basi mbona nisirudishe? Ndio kakuta hata nikiimba nyimbo naweza tia Kiarabu, naweza tia Kihindi, naweza tia Kijerumani. Muhimu yani nilete ule ushawishi katika matabaka tofauti tofauti.
Ni msukumo gani kakangu ambao ulikufanya ukaanza kuimba? Maanake kila kitu kikianza lazima kuwe kuna kitu fulani. Tunasema stepping stone ndio inakupush ufike mahali fulani. Wewe ni kitu gani ambacho kilikupush mpaka ukaanza kuimba?
Mwanzo mimi nilikuwa napenda sana mashairi nilipokuwa high school, primary hapo. Alafu nilikuwa napenda sana kusikiliza hizo nyimbo zao wazee. Katika simu yangu mimi ukisikiza kuna utapata kuna Lingala, utapata hizo tarabu za kitambo kitambo unasikiza. So nimewasikiza sana hao wazee sana sana, nikasema mbona hao kama wanafanya hivi, mbona basi mimi nisijaribu, kwa sababu napenda sana muziki.
Okay.
So hao kina Maulidi Juma ndio walinipush zaidi kwamba acha basi nijaribu basi.
Okay.
Pale katika pekua pekua zetu Ali Mahaba, kuna tetesi zilitoka kuwa umejibleach. Labda unaweza kutuambia ukweli? Unajua lazima watu lazima wataongea. Wewe mwenyewe kwa mdomo wako tuambie from the horse's mouth.
Basi kama mafuta nazi naweza kubleach mtu basi natumia mafuta nazi.
Ai jamani.
Hapo umeua. Hapo umemaliza mchezo sasa.
Yaani umefunga, yaani hata umenifunga mimi kukuuliza swali lingine hapo.
Kwa sababu wajua mtu kama atakuwa hivi basi ni haramu hiyo. Kama mafuta nazi za bleach mtu basi mimi basi najibleach mafuta nazi.
Ai jamani Ali Mahaba. Kama mafuta ya nazi tu ndo unatumia.
Mafuta ya manazi natumia, nikikosa labda mtu akisogea karibu poa kidogo na
Ai jamani, kama watu lazima tu wataongea, ni rumors tu hizo.
fresh. Ni hivyo, unajua unapofanya kitu kizuri lazima basi nafsi yako ikubaliane na kila lolote ambalo utalisikia. Wewe utambue umefanya hivi, utambue hivi. Yaani huwezi ongelewa na kitu kizuri, kila mtu hawezi ongea. Yaani huwezi ridhisha watu wote dunia hii. Lazima uamini kwamba unapofanya kitu kizuri basi lazima ujitayarishe. Ukiona neema inakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi utarajie shari kutoka kwa binadamu wenzako.
Kweli kabisa, kweli.
Kitu kama hicho.
Kupitia 0753444999 unaweza tupigia simu moja kwa moja hapa studioni, na kama uko na swali kwa msanii wetu wa siku ya leo Ali Mahaba, unaweza kutupigia simu pia ukauliza swali lako, na yeye yuko moja kwa moja, nadhani utajibu maswali ambayo watazamaji pale nje watayauliza, ataongea.
Kabisa, mimi nitajibu yote.
Nataka tuende moja kwa moja kwa swali lingine kakangu, ni msanii gani ambaye ungependa kufanya naye collab?
Mimi Mombasa na feel sana Sai Kenya. Nikipata collab na Sai Kenya basi nitajiona labda kuna mahali nimeongeza zaidi. Na nikirudi Nairobi kule na feel mtu kama Khaligraph, na feel mtu kama Otile.
Okay.
Tanzania kule wapo kibao ambao natamani sana kufanya nao kazi. Ya, lakini Mombasa, Sai Kenya, Nairobi, Otile Brown, Khaligraph.
Kulingana na zile kazi umefanya, yani unaonekana kuja na, yani uko na speed nyingine kali sana. Yani watu wameanza kukutambua kama Ali Mahaba ni nani. Kuna watu wameanza kukutambua, yani ile speed yako ni kali. Sasa nataka kutuambia labda ni siri gani Ali Mahaba ako nayo mpaka sasa anafanya kazi, yani watu tu wanamtambua.
Siri ni kwamba kuna tofauti kati ya mimi na wasanii wengine labda. Mimi nimekuja na style yangu inaitwa Mwambao Flavor, kwa sababu mtu kuniambia naimba Bongo Flavor nitakuwa nakuza ndugu zangu wengine wa nchi jirani, lakini nimekuja na tofauti kwamba Mwambao Flavor tayari hiyo ni tofauti. Lazima mtu atanifuatilia kwamba Mwambao Flavor ni nini. So Mwambao Flavor ni muziki wenye umekuja, ni muziki wenye ulikuwepo ukapotea, sasa nimeurejesha tena, ambapo muziki huu unaimbwa tu specific na watu wenye ambao ni wanaokijua Kiswahili zaidi ndani yake. Kwa sababu huwezi imba Kiswahili ambacho labda utatia neno la Kihindi labda hujalijua maana yake.
Okay.
So mimi napenda sana kujisumbua. Labda nina mahali ninapafeel labda nyimbo ya Kihindi ninaipenda, nitalazimika ni Google. Basi kama nitashindwa basi manager yuko, manager mimi napenda kipengele fulani cha nyimbo fulani, lakini mbona basi tusiki translate Kiduruma ngapachika hapa ili tuweze kuboresha utunzi wetu zaidi.
Zaidi.
Yes.
So mimi napenda nimekuja kiutofauti zaidi, ndio unakuta napata fan base kubwa kwa urahisi.
Okay. Kuna collab, kuna show mahali ifanyike na Ali Mahaba ameitwa enda akafanya ile show, ama ameitwa na si show moja, ni show tatu ambao kwa mpigo siku zote ni moja, na show ambao wana hold zile show ni wasanii watatu.
Naam.
Wasanii wenyewe ni kati ya Otile Brown, Kalicha Africana na Masauti. Wote wamekupigia simu ama wote umepokea simu at the same time. Show zote zinafanyika at the same time. Show ambayo utafanikiwa kufanya wewe mwenyewe itakuridhia moyo wako kwa ndani gani? Na kama ni upande wa malipo, malipo yote ni mamoja.
Mimi siku zote mtu anaamini kwamba mimi kichwa napelekwa na shingo. Namaanisha kwamba pale patakaporidhia management, kiongozi wangu labda manager wangu pale ananiambia twende hapa, basi hapo ndipo nitakapokwenda. Kwa sababu mimi wote ni ndugu zangu na wote nafili kazi zao, lakini nitaangalia je, management imeegemea upande gani?
Okay.
Hapo ndipo nitashika njia sasa.
Kwa hivyo tuseme wewe unakwenda na vile management yako inakwambia.
Ndio pale nikasema mimi kichwa napelekwa na shingo
Ni vizuri pia unajua hiyo cooperation na manager wako pia ndio inafanya pia kazi yako inaendelea.
kabisa.
Sasa unaweza kutuambia labda ni ngoma gani tatu ambazo unazikubali na si kazi yako wewe?
Mimi nakubali Unaboa ya Kenya. Na nikubali ngoma ya Masauti mpya hii itwaje Burudani.
Mhm.
Nikubali. Kuna ngoma amfanya Ngunashi pia naikubali.
Mhm.
Mhm.
Nafuatilia ndugu zangu watakayeachilia ngoma. Mimi uzuri wangu nimesubscribe channel zote za wasanii hapa Mombasa,
Okay.
Mhm.
Tanzania, kwa wale ambao wanafanya vizuri.
Mhm.
Mhm.
Ili akiachilia kitu nione kuna tofauti gani labda amekifanya, labda mimi nitakuwa nitajikwepa.
Mhm. Pia unaweza iba kidogo yani.
Si bila kitu nitaangalia huyu amekuja hivi.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nastahili kwenda hivi ndio tuone
Mhm. Mhm.
Mhm.
tofauti. Ndio maana kaona mimi
Mhm.
Utofauti.
nimesubscribe channel nyingi za wasanii sana.
Mhm. Kwa hiyo unapenda kusoma yani tuseme.
Mhm.
Sana sana sana. Napenda kusumbua. Mwanzo ungekuwa karibu na wewe, ningekusumbua kila siku.
Hai.
Labda nikuulize swali kakangu, wasanii wengi ambao wanachipuka, mimi siwezi kulinganisha wewe na msanii ambaye sasa ndo anachipuka, kwa sababu saa hii Ally Mahaba ni msanii ambaye tunaweza mrank pale tofauti na wasanii ambao sasa anainuka, kwa sababu Ally Mahaba kazi zake ni kazi ambazo zinaonekana na ziko na mnato sana na ziko na mafunzo mkubwa sana.
Mm. Mhm.
Labda kuna msanii ameinuka na baada ya muda mfupi unapata yule msanii amedidimia, ameenda chini. Huwa tatizo ni nini?
Mimi naweza ambia wasanii wadogo ama wasanii wenye wanachipukia sasa, huu muziki bila mwekezaji uongo.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Muziki kama hauna mtu ambaye anabeti pesa nzuri ama pesa nyingi, hauwezi enda mahali.
Okay.
Kufanya video nzuri ni pesa nyingi.
Mhm.
Kufanya audio katika studio yenye quality nzuri ni pesa nyingi.
Mhm.
Mhm.
Kufanya marketing ni pesa nyingi.
Mhm.
Ndugu zangu nyinyi mmeniita hapa, ninakuja hapa, lakini ningekuwa sina fare nisingefika. So kama huna kitu ama kama huna mwekezaji huwezi enda mahali.
Yenyewe, yeah. Yeah.
Mhm.
Kwa hivyo kitu ambacho naweza washauri kwamba watafute wawekezaji, watafute walimu wanaojua muziki ili wasome muziki then wafanye muziki.
Mhm. Mhm.
Mhm. Mm?
Wasome mziki, wafanye mziki.
Wafanye mziki.
Kwa sababu unaweza kuwa una mwekezaji mwenye pesa nyingi lakini still huna ile elimu ya kufanya muziki mzuri.
Yeah.
Mhm.
Huna wale watu ambao wanaojua muziki ni nini. So utakuwa unapeleka pesa mahali zitaliwa lakini hakuna mahali utaenda.
Okay.
Mhm.
So soma muziki, ukishajua muziki, pata watu ambao wanajua muziki zaidi wakusongeshe. Unaona mimi nakuja hapa lakini sikosi mtu yule ananielekeza.
Mhm.
Njia ni hii, fanya hivi.
Yeah. Mhm.
Napenda kusaidiwa, napenda sana kusoma, napenda sana kuuliza. Ndio maana naona
Mhm. So, na kuna wasanii wengine wanasema mimi sitaki management, nataka nijimanage mimi mwenyewe.
wachawi.
Ah, kwa nini wachawi tena?
Hataki maendeleo kwa sababu bila management huna kitu. Unakwenda vipi?
Aha.
Utafanya vipi wewe?
Aha.
Utakwenda labda anajiamini yeye, labda ana watu.
Kujiamini kwako mkupi yani sasa. Mwanzo tuseme kujua wewe labda
Mhm.
Mhm.
ingekuwa hakuna mtu mwenye labda mwenye amenijulisha kwako,
Mhm.
Mm.
nisingefika hapa leo hii.
Kweli kabisa,
Yenyewe.
So bila hiyo management ujue huwe huwezi fika kwa sababu huwezi fikia watu wote, wewe peke yako huwezi.
So tunaweza sema uti wa mgongo wa music ni management.
kweli.
Management.
Aha.
Management ndio itakufikisha kila mahali, kwa sababu management itakupeleka mahali ukasome, management itakupeleka labda utafute waandishi wazuri, waandishi wa muziki mzuri, utafute maproducer wazuri, utafute madirector wazuri.
Mhm.
Peke yako wewe huwezi.
Mhm.
So tuseme music ni management, na ni kwa sababu kuna ile msemo unasema kidole kimoja kivunji chawa.
Management. Hakiwezi.
Kweli.
So ni muungane kule kushare ideas ndo muziki utafika pahali.
Ni muungano. Ndio tumeona mtu kama Diamond peke yake, alijua mimi peke yangu hapa mimi nitafifia.
Aha. Mhm.
Lakini mbona nisichukue jopo la watu nikakuta na watu mtu anisaidia hiki, kwa sababu mwanadamu huyo isaidia zaisha.
Mhm.
Mhm.
Lakini unaona labda yeye amesaidia, lakini amekaa mahali pamoja labda mtu labda na mdogo wake Mbosso.
Yeah.
Mhm.
Kuna kitu kizuri Mbosso, labda kuna muziki fulani labda yeye hapendi, hawezi kufanya.
Mhm.
Unakuta mimi nikifanya okay utasikika, lakini akifanya huu Diamond
Mhm. Mhm.
Mhm.
utasikika zaidi. So watu wanasaidiana vile.
Mhm. Kweli kabisa.
Okay.
Anafanya kile kidogo kile kidogo kinachanganya kinakuwa kikubwa.
Kikubwa.
Mhm.
Pazuri sana, pazuri sana. Hapo hapo umenipendeza bro. Na maanake si wasanii wengi ambao wanaweza kujibu swali hilo direct. Wengi wanajaribu yani kujibenefit wewe mwenyewe.
Kukwepa kwepa.
Maanake saa hii naweza sema yule mtazamaji ambaye yuko pale nje na ni msanii mdogo anajua siwezi endelea nisipokuwa na management.
Mhm.
Unaelewa? Lakini kuna wengine wanapotosha watu. Siwezi sema ni nani wala nani, lakini kuna wengine anasema mtu na management, management waga inaua watu.
Mhm.
Of which sasa Ally Mahaba amesema kwamba management haiui watu, management ndio inafanya mtu anatoka ngazi moja hadi nyingine, of which is true.
Haiwi watu.
Kabisa.
Mhm.
Maana yake sisi hata sisi hapa studio tukikosa manager hatuwezi enda popote.
Hamwezi. Wiki tu rent itawashinda.
Hatutaendelea kweli. Kweli.
Hapo umeongea ukweli. Hii ngoma mpya ambayo umetoa nikajaribu kupekua, labda sijaitazama sana, lakini naona umefanya collab na jamaa fulani.
Naam.
Umefanya collab na jamaa fulani.
Yeah.
Apart from umefanya collab naye, ni msanii mgani ambao unaweza tutarajie collab gani nyingine apart from jamaa ambao umefanya naye collab?
Mimi nakutangulia nikwambia si Kenya.
Mhm.
Napenda mtu kama Masauti anafanya kazi zake.
Mhm.
Zangu kina Khaligraph, kina Tile, natangulia kuwataja.
Yeah, lakini sasa kukata hapo, kukata mdomo. Kwa sasa hii ngoma imetoka ni ya collabo. Next itakuwa ni collabo ama tuseme next collabo.
Mimi EP yangu na ngoma 4.
Aha.
Collab ni moja tu.
Okay.
Na Kereshi peke yake, lakini ngoma 4, tatu zote nimefanya peke yangu.
Mwenyewe.
Okay.
Na kivyako kufanya kolabo ama kuimba peke yako, unaona gani sana inauza sana?
Unajua kuna time msanii atakana aje awe yeye kama yeye, kwamba sema kwamba huyu amebebwa na mtu fulani.
Mhm. Mhm.
Fumua ngoma, mimi narekodi ngoma zaidi ya 20 pale kwa Shirko.
Mhm.
Nafanya collab kule Tanzania, lakini siwezi ongea kwa sababu management haijaniruhusu vitu kama hivyo.
Okay.
So mtu anastahili aje yeye kama yeye.
Mhm.
Mpaka ukishasema unafanya zile collab, basi hakuna ile haja kwamba basi mtu fulani basi Kereshi amemtoa huyu, hapana.
Mhm. Mhm.
Watu wananitambua mimi kama mimi.
Mhm.
Yule mwingine imekuwa kama anasaidia sasa. Kama nilivyosema kwamba mtu peke yake hawezi.
Yes. Mhm.
So unajaribu kuongeza kitu fulani ili upige ile hatua sasa.
Kweli.
Ile hatua ya nimekupata.
Sasa wewe kama Ally Mahaba umepewa WCB, umepewa Konde Gang na King Music. Wewe unakwenda na gani pale?
Mimi napenda mahali ambapo kuna muziki mzuri, ambapo kuna maendeleo zaidi.
Haraka kwa haraka utuambie ni gani ambao unaona kuna music ambao kuna maendeleo.
Pale ambapo unajua msanii mkubwa ama msanii yote ambaye ameendelea, ukimtaka collab hakwambii nitumie pesa fulani, anakuambia nitumie channel ya YouTube yako niangalie.
Mhm. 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 Mhm.
Nitumie hata channel, anakuangalizia handle zako, je, una followers wangapi?
Yeah.
So akishaona huyu mtu ana followers wengi, atakwambia njoo tukae tuongee biashara.
Mhm. Okay.
Obviously hata wewe mwenyewe unaongea, lakini unajua Wasafi wana nguvu. Ama
Singetaka kusema hilo.
Wasafi wana nguvu eh?
Singetaka kusema hilo.
Ndio wenye wanatamba sasa.
kwa sababu ukiangalia hata mtu kama sikutaja mtu jina. Ukiangalia mtu Wasafi pale, hakuna mtu mwenye channel YouTube yake ina followers zaidi ya ina
Chini.
Chini.
channel 500,000.
Mhm. Mhm.
Hakuna.
Yeah. Off.
Tuseme Zuchu na Zuchu anakimbilia 400,000. Si kazi ndogo.
Yeah. Mhm.
So Wasafi wana power bro.
Okay. So ungetoka moja kwa moja na
Ukapata nafasi wazatamani kufanya na wao.
Hakuna mwenye ambaye atamani, hakuna mwenye atamani jambo zuri.
Wasafi.
Omba kula maarufu sadaka.
Kweli, kweli
Mhm.
Wenyewe.
kabisa.
Mhm.
Kweli.
Sawa. Shaona, hakuna mwenye ambaye anaweza kata kitu kizuri. So wakinitaka wakikubaliana na management yangu, sababu siwezi saliti management yangu kisa ati imekuja kheri kubwa.
Yenyewe. Yeah.
No.
Mhm.
Hawa pia wamenisaidia, na hawa wale wasingenijua labda wamepitia mgongo kwa hawa watu. So waelewane na hawa basi, kama ni biashara itafanyika.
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 Ni labda nikuulize swali kakangu kuhusiana na management hivyo hivyo. Kuna swali ambalo nagonga kwa akili, nilikuwa nataka kuliacha lakini naona afadhali niulize ili tufungue macho hata yule mtazamaji pale nje ajue kuelewa zaidi.
Naam.
Wengi wanasema ukipata management ambayo iko mko agement mnasumbuana. Afadhali uende kwa management ambayo iko juu kukuliko, ama imebombea, ama kwanza tuseme kiumri kwanza.
Ama imebobea kwa ile kazi.
Ukienda mtu ambaye mko agement, labda uko miaka 35, upate manager yako naye yuko 35. Anasema ile haifai, inafaa kama wewe ni 35 upate labda yuko na 70 na kuendelea. Je, unalichukulia vipi hili jambo?
Kauli naipinga kwa sababu katika management kuna kitu kinaitwa sheria.
Mhm. Aha.
Hata chuoni kuna sheria zake. Huwezi ingia chuoni kwa mlango wazi.
Yenyewe.
So kila kitu kinaangaliwa pale ni sheria.
Mhm.
Management iwe kubwa kuna mkataba, management iwe ndogo kuna mkataba.
Mhm.
So mkataba ndio utasimamia kila kitu. Kuna mambo na umri.
Mhm.
Mkataba ukishavunjika, labda kuna maelewano mazuri, mkataba unaisha miaka 2.
Mhm.
Kama kuna amani kuna amani.
Mhm. Mhm.
Kama hakuna amani lazima mtapeleka mbio.
Mhm.
So kila kitu ni sheria.
Kweli.
Kabisa.
Sheria ndio itasimamisha kila kitu pale.
Mhm.
Hakuna cha uzee wala hakuna cha ukubwa. Kwa hiyo sheria ndio
Mhm.
Hapo hapo pia nilikuwa nataka niulize.
kila kitu.
Unajua saa ingine inafika mahali manager anakuwa na tamaa. Ameshaona umeanza kutamba, yeye pia ameanza kuwa na zile tamaa zake. Labda akipewa kitu kidogo anakunyanyasa wewe sasa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote mtu yote mwekezaji kwenye biashara lazima awe anatamani pafanye lile jambo. Huwezi fanya kitu, huwezi beti pesa nyingi kama huna tamaa.
Mhm. Mhm.
So tamaa itakuja wapi? Pale labda mtu ameinvest pesa nyingi, kwa sababu sisi wasanii tuna mali huwa tunakosea.
Mhm.
Umekuja pale wewe ni zero, then mtu anabeti pesa nyingi, wewe huoni ile dharubu kwamba huyu jamaa anafanyisha video kubwa kubwa.
Mhm. Anafanya ya.
So ukianza kuleta ile matunda, unakuta hapa mimi naonewa.
Mhm.
Ndio pale unakoselea radhi ya yule bwana anakuambia ah, sawa nenda.
Mhm. Mm.
Ufikishi miaka 2 unafifia.
Nafifia.
Oh, narogwa, oh, sijui nabaniwa. Hakuna, kuna kitu kinaitwa radhi.
Mm.
Mwenyezi Mungu anaangalia kila kitu. Mtu ametoa pesa zake nyingi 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 nyingi, wewe huoni, unajua tu unaona tu, lakini ile siku
Kweli, kweli.
Mhm.
mavuno yanakuja na yeye anaanza kukula, unasema nadhulumika.
Mhm.
Hamna kitu kama hicho.
Kweli kabisa.
Hapo naona kuna comment hapa imeletwa, anasema amefurahishwa na sauti yako ulipoanza introduction yako.
Sana.
Anasema angependa sana hii ngoma yako mpya ambayo imetoka masaa mawili yaliyopita, uigusie tu kidogo.
Akilewa anapandisha mizuka, haruka yavuka, akipinda mgongo, Akiambacha ukucha bucha mchicha minalitoa nyongo. Pale palipojificha nani pawe sitoa giongo. Denti amepata ticha huyo. Chini ya behewa ananipaga kama tewa tewa. Inarewa kimisi sana ndio napewa pewa. Kimoko na gewa chapu chapu na kuchele. Basi.
Hey, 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 sauti mazee, sauti yako tamu.
Big up bro. Nadhani mwenye uko umeomba hiyo request kwamba Ally Mahaba aimbe, nadhani ameimba au umefurahika popote ulipo bana. Sasa turudi kwako, labda kuna mtu pale nje ambaye anakufuatilia kwa karibu sana, lakini anasema mimi kama ni ngoma za Ally Mahaba nasikia kwa redio tu, sijui nitazipata vipi hizi ngoma. Labda mtu kama huyu unaweza mwambia nini?
Ngoma zangu zinapatikana mahali popote. Boomplay akiingia atapakua ngoma, akiingia iTunes kama atapakua mdundo, YouTube. Popote ukiingia ukisema pia una request kodi zangu za sikiza tu ni ngoma pia vile vile utaburudisha mashabiki zangu. So asichoke kunifuatilia hivyo. Kila mahali nashukuru management imewekeza kila mahali nisikosekane. Yeah.
Na labda your last words kwa yule msanii pale nje, labda hana tumaini ama ametendwa na managers wake, hana labda yuko financially upright, utamwambia nini yule msanii pale?
Ni kubwa zaidi mimi naweza sema kwa msanii mwenye anaanza, hakuna kitu kikubwa zaidi dunia hii kama kuweka heshima. Heshima ndio itakufanya wewe unakutana na watu ambapo hata hujatarajia. Leo hivi niko mahali kama hapa, labda kupitia kazi zangu, kupitia heshima yangu, labda sijatoka na mtu, sijaimba muziki ambao labda unashawishi jamii vibaya, ndio mpaka nafika hapa.
Yes.
Kwa hivyo hata ukawa na talent kubwa vipi dunia hii, kama huna respect, hakuna mahali kwenye unaweza fikia.
Okay.
So ukiwekeza heshima, yeah, ukiwekeza heshima basi neema Mwenyezi Mungu anakumiminia.
Mtazamaji natumai amesikia hapo. Na kuzidishia pia.
Nao wanasema heshima ni kitu cha bure, wala hainunuliwi dukani.
Kweli.
Basi mpenzi mtazamaji, tumekuwa naye Ally Mahaba ndani ya nyumba bana, Ally Mahaba boy. Hiyo ndo kitu waga unasema, waga inanifurahisha sana. Ile Ally Mahaba boy. Mzee, check, big up. Mimi sina cha kukwambia zaidi hapo, but big up chenye umesema heshima, heshima ni muhimu. Na nikikuangalia hivi bro, toka ulipoanza mimi nimekufuatia kwa karibu sana toka uanze mpaka kwenye umefikia sasa. Nimeona kwako wasanii ambao waga wanaimba nyimbo za matusi, lakini Ally Mahaba nyimbo zake zinaleta hadhi tofauti kwa wanajamii. Maana tukiangalia hivi ambao kuna ngoma tutaicheza pale, ngoma ambayo tutakuwa tunasema tunafunga mchezo na wewe siku ya leo. Sikufunga mchezo kabisa na wewe, lakini siku ya leo kwa ajili ya wakati itabidi tufunge, hatuna budi. Lakini kuna hii ngoma ambayo ulifanya kolabo na Akila.
Kila.
Hii ngoma nataka, kuna pahali ni kuona umeingia chini ya gari unafanya ile kazi yo makanika. Je, wewe ni makanika ama kwa sababu upande wa acting ilikuwa hiyo si nafaa ufanye vile?
Mwanzo watu hawaamini kwamba msanii siku zote ni kioo cha jamii.
Yes.
Basi kama wewe ni kioo cha jamii, haimaanishi kwamba labda utendwe kitu kikupatie wewe ndipo labda ukiangazie kwa watu. Labda kitu kitamtendea jirani yako, wewe hebu lichukue ulivae ili utoe ile hisia kamili kwa jamii. So mimi si makanika. Mimi nilivaa lile tendo ndio watu waelewe kwamba mke wangu ananiambia niende nikajitume.
Ukajitume, ya.
Kweli.
Vitu kama hivyo sasa.
Ally Mahaba, hatutakuwa mwingi wa maneno maanake director pale anatuambia masaa yamekwisha, lakini tunafurahi umekuja mahali hapa, umeelimisha yule msamaji pale.
Asanteni.
Labda kuna msanii pale alikuwa amekosa tumaini, najua sasa hivi popote alipo anasema kama Ally Mahaba alifika mahali pale, pia mimi nitafika. Na tunashukuru sana mazee, yani big up. Hebu niachilie bwana. Big up kwa kazi yako bwana. Mimi napenda watu kama nyinyi, yani watu wenye wanapenda kufanya kazi na manager zao vizuri bila ya kuleta maneno mengi, bila tamaa. Na pia umeongelea mambo ya kuingiza mambo ya Mungu pia. Big up bro.
Asanteni.
Usikose kusubscribe katika channel zetu YouTube pale Al Shifaa TV. Mimi nitabaki kuwa wako Nzuma the Boss Chick.
Na mimi kabla niseme majina yangu, nataka niombe hivi, niwashukuru kila mmoja ambaye amefanikisha siku ya leo. Kuanzia kwa management yake Ally Mahaba, maana si rahisi mtu kama huyu yuko busy. Amekwambia ametoa ngoma yake 2 hours ago.
2 hours ago.
Na leo hii tuko naye hapa studioni. So big up kwa management yako, big up kwa director wangu Bragging popote ulipo bana, big up, let God be with you. Kwa jamaa wangu wa mitambo amefanikisha kipindi hiki kwenda moja kwa moja kwenye mitandao, Gilbert, pia we big up, na jopo zima la Al Shifaa TV, kina Sofia, Dalila and everyone.
Gilbert. Kina Sofia, kina Dalila, Christine, Ima, wote.
Nasema big up bana. Mimi nitasalia kwa wako nite Papa Adeshi, kijana mtanashati, sura mbaya, roho safi katheluji. Ama ukipenda 003 nitasalia kwa presenter wako Bulo.